Online TV.
Sana kwamba kibajaji Livingstone Lusinde, mheshimiwa mbunge wa Mtera, amependekeza kwamba Bashiru Ally Kakuru aachie ubunge wake na ajiuzuru. Mimi nitakujibu ifuatavyo. Bwana wetu Yesu Kristo alipoulizwa kwamba hivi wewe ndiye Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi, alijibuje? Alisema wewe wanena, akaishia pale. Sasa na mimi nakujibu hivi, mwandishi wa habari, kwamba Mheshimiwa Livingstone Lusinde akiwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Anna Kajumulo Tibaijuka akiwa mbunge na ambaye ni profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na amekuwa mkuu wa shirika la makazi la Umoja wa Mataifa la Habitat kwa miaka 10. Ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tibaijuka aliongea yafuatayo, na nukuu: huyu Livingstone Lusinde kauli anazozitoa humu bungeni kwangu mimi kama profesa wa chuo kikuu ni za masters degree, mwisho wa kunukuu. Sasa Profesa Anna Tibaijuka alimpa masters degree Livingstone Lusinde mbunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi nani? Swali lingine. Kwa maana nyingine ni kwamba Lusinde mimi naweza tena nikakiuka kauli yake. Sina cha kuongeza, Lusinde ameongea na ndio maana Bwana wetu Yesu anasema wewe wanena. Swali lingine,
Ama kuzungumza
anayo haki. Naomba tuelewane vizuri hapa. Na hilo ndio limekuwa likizungumzwa kwenye mtandao. Watanzania wote wanayo haki ya kutoa maoni yao. Very good. Ila ukitoa maoni ambayo kwetu wengine yanapelekea watu kuwapotosha, tutakwambia mwenzetu, uhuru wako wa kutoa maoni umeutumia vibaya au kautafakari. Bashiru anao uhuru na anao uhuru wa kuendelea hata leo, hata kesho, hata kesho kutwa kutoa maoni yake. Hakuna anayemzuia. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko clear. Lakini ukitoa maoni kama haya ya kutuambia sisi watu wa Bukoba tunaopelekewa tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenda kuelimisha watoto wetu, tunaokwenda kujengewa uwanja mpya wa ndege, kwamba tusishukuru au tusipongeze, kwa kweli tukwambie kwamba umetumia uhuru wako vizuri na tukusikilize na tukukubali. Uwanja ukiisha ule wa Bukoba tusipongeze kwa sababu utaambiwa anaupiga mwingi. Tukae kimya, turuke na ndege zetu tutue, tusishukuru? Hapana. Kwa hiyo uhuru anao wa kutoa maoni yake na kama alivyo wewe, kama ulivyo wewe na Mtanzania mwingine yeyote. Lakini ninachokieleza ni kwamba unautumiaje uhuru huo? Ndio.
kwa kazi anazofanya Rais Samia, wapi ambapo unaweza hilo swali la mwisho.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ukiniuliza mimi, toka ameingia madarakani tarehe 19 Machi 2021, ukisema unampa maksi ngapi kama katika academics ningekuwa niko darasani za urais, Samia ningempatia maksi 99.3 kwa mia. Mimi 99.3%, ningeacha pointi 7 tu kwa sababu ni binadamu anaweza asikamilike, lakini 99.7 ningempa Samia Suluhu Hassan kwa utendaji wake wa mwaka mmoja na miezi takriban 7 sasa au 6 ambaye amekuweko madarakani. Changamoto zipo katika kazi ya urais tunaziona, lakini agree with me or not, Samia amejitahidi kufanya alivyofanya. Ukitilia maanani, alianza uongozi wake tarehe 19 Machi wakati wa corona na baada ya kifo cha ghafla cha mtangulizi wake, na nchi aliikuta vipi na ametupeleka vipi mpaka tunavyopumua leo na kwenda tunavyokula, tunakunywa vizuri, tunalala, tunaamka, tunakwenda. Nafahamu changamoto zipo, bado hela mifukoni kwa watu, atasema hazijawa nyingi na kadhalika, hiyo ipo. Bado tuna changamoto zetu za maji, za umeme na nini amezikuta, lakini bado anapambana nazo zote day and night, anafanya kazi mama usiku na mchana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kwamba wapi anafanya hajafanya vizuri sipaoni, na anapofanya vizuri namuomba aendelee kufanya vizuri zaidi.
Labda swali nianzie hapo hapo.
Ndio. Taja jina.
Naitwa Mika Ndaba na kutoka Ayo TV.
Mike Ndaba kutoka Ayo TV, ndio. Naomba nieleze yafuatayo na nitakwenda haraka ili tuweze kumaliza. Mimi nimepata bahati ya kumfahamu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, akiwa na umri wa miaka 23. Naomba kurudia. Mimi nimepata bahati ya kumfahamu Samia Suluhu Hassan akiwa na umri wa miaka 23, binti 23 years. Na nimemfahamu kutoka wakati huo mpaka leo. Kwa hiyo namfahamu.
Samia Suluhu Hassan ni mtu mwenye roho nzuri. Narudia, Watanzania waelewe hiyo. Mama huyu, kuna mtu mmoja juzi amesema tusimuite mama, nikasema nataka tumuite baba. Mwanasiasa mkubwa tu. I mean, there are some things which are ridiculous. Eti msimuite Samia mama, muite rais. Hajazaa na watoto. Kuna watu wengine nadhani wana matatizo vichwani. Mama Samia Suluhu Hassan mimi nimemfahamu akiwa na miaka 23 na nimeendelea kumfahamu mpaka leo. Samia ana roho nzuri. Na kwa haraka haraka mnivumilie, nitawapa mfano mmoja. Mimi nilifanya kazi na Samia Suluhu Hassan na ameeleza yeye katika mikutano. Wao walikuwa Zanzibar kwenye mashirika yasiyokuwa ya serikali, sisi tulikuwa bara. Sisi tunapanda ndege kwenda South Africa, wao wanaenda na mabasi ili waokoe hela kwenda kujenga ofisi ya NGO za Zanzibar ile ya mwavuli kule. Wanaenda kwa mabasi, zile allowance tunazolipwa. Wao wanakataa kupanda ndege, wanaenda kwa mabasi. Samia huyu na wenzake wanapata hela, wanaenda wananunua meza, viti, kompyuta kule Zanzibar kujenga ofisi ya Angoza. Na Samia alikuwa ana engineer hiyo kitu kwamba tupate hela allowance tukate kidogo. Sasa Watanzania, hata nyie waandishi wa habari, nikiuliza nani nitampa allowance leo dola 1000 kwenda South Africa, akirudi aende pale ofisini kwa asema hakuna laptop, ngoja nitoe hii 400,000 tununue hata laptop moja katika allowance aliyolipwa kwenda South Africa. Mtihani. Samia alikuwa anafanya hivyo. Samia amekuwa ni mtu mwenye roho hiyo. Mimi nimefanya kazi naye na nimekuwa naye pale alipokuwa akiniambia Dennis, alikuwa mwenyekiti wangu, mimi nikiwa mkurugenzi wa shirika na akiwa mwenyekiti wangu wa bodi, na alikuwa akiniambia bwana, hizi hela tuziokoe, mimi zitakwenda kunisaidia ninunue kompyuta kule Angoza, ninunue vitu vya ofisi ya mashirika yasiyokuwa ya serikali kule Zanzibar. Na tulikuwa tunafanya physically, nimefanya kazi naye na alikuwa hivyo, ni mtu mwenye roho nzuri. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, Samia hafanyi kazi kwa wajibu wake kwamba kwa kuwa ni job description yake kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama rais kwamba afanye kazi kwa ile ili mradi tu. Hapana, yule ana dhamira nzuri, ana moyo mzuri Samia, na ndivyo alivyozaliwa, na namuombea Mungu aendelee hivyo mpaka hapo atakapomaliza muda wake wa urais. Na niwe wazi kwamba Chama cha Mapinduzi, mimi sio msemaji, yuko Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka na Mheshimiwa Chongolo na wengine, lakini Chama cha Mapinduzi msimamo wetu uko pale pale 2025 Samia Suluhu Hassan. Ndio utaratibu, ni utaratibu, sio kanuni wala sio sheria za chama, lakini ndio msimamo mpaka 30 tunaye kama rais na atatusaidia vizuri. Swali lingine, jina? Ana kutoka Mwananchi. Ndio. Nataka Watanzania waelewe, na ili tumekuwa tuongea urais ni pamoja na kuzunguka anako kufanya Samia, ni ndani ya job description yake. Na anapokwenda Samia, hebu tuangalie tu, amekwenda Dubai, wawekezaji wangapi ameleta wa investment? Wengi. Amekwenda Marekani, wangapi ameleta? Wengi, mpaka akathibitisha Mheshimiwa Kamala Harris makamu wa rais wa serikali ya Marekani. Amekwenda China, tumepata soko la vanilla, soko la mazao mengine mengi tu. Amekwenda Misri, amesaini mikataba mingi, tunapata wawekezaji. Amekwenda kote alikokwenda Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa Kenya, wafanyabiashara ameongea nao. Uganda kwa Museveni, Mzee Kaguta, bomba la mafuta. Safari za rais nje ya nchi, Watanzania waelewe ni plus, ni a very big plus, na wamuombee azidi kwenda na aende kusafiri. Nilikwisha sema hivi na narudia, if you want to make money you have to use money. Kama unataka kutengeneza pesa lazima utumie pesa. Ndio hiyo, huendi kunegotiate bilioni 500 trilioni 4 kwa kukaa tu ndani na kufungua mlango na kunywa kahawa bila kupanda ndege ukatumia milioni 200 ukaenda kuleta trilioni 4. Uliona wapi? Hakuna hiyo. Kwa hiyo atatumia fedha. Najua wanachokiangalia Watanzania, oh, entourage yake anakuwa na walinzi ndio ni rais, lakini haleti fedha hapa, haleti hela, anakwenda tu Royal Tour, haileti pesa hapa. Kwa hiyo Samia ataendelea kwenda, urais ndivyo ulivyo, na safari hizo zote kama ulivyouliza mwandishi wa habari ni plus, na Watanzania waelewe hivyo na wamuelewe rais. Ndivyo urais unavyokwenda na ni faida kwa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yes.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.